Pongezi zingine ziwaendee walimu wa vyuo vya madrasa. Walimu wana kazi kubwa. Tena zile senti ndogo ndogo tunazowapa walimu, jamani, tuwape walimu. Tusiwe wachoyo kuwalipa walimu chochote kidogo, kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Ni kazi nzito kuweza kuwahifadhisha vijana juzuu 30. Juzuu 30 sio mchezo. Hivi juzuu 2 tunatakiwa tusielewe. Wanafunzi wangapi wameweza kuhifadhi mambo kama hayo? Kwa hivyo leo tumeona walimu kupitia wanafunzi wetu. Sisi wakaguzi tunapokagua tunawaangalia wanafunzi, alafu tunamjudge mwalimu. Kwa hivyo tumeona walimu wamefanya kazi kubwa, wanafunzi wote wamefanya vizuri, hakuna aliyefanya vibaya. Kuna wanafunzi wengi wanapata nafasi ya kwanza hapa. Mimi sio jaji, lakini jaji atasema tumeona kutokana na performance zao zilivyo. Kwa hivyo walimu wa madrasa, hongereni kwa kazi kubwa mnayoifanya, nanyi Mungu atawalipa kheri kutoka kwake. Lakini na sisi wazazi tuwaone walimu, tuwafikirie walimu. Walimu wa madrasa wana hali ngumu, hebu tuwatazameni vizuri, wanafanya kazi kubwa kwa niaba yetu. Sisi kama wazazi ni jukumu letu kuwafundisha watoto wetu, lakini walimu wamejitolea, wanafanya kazi kubwa. Kwa hivyo naomba tuwaone walimu wa madrasa. Hongera nyingine ziwaendee wanafunzi wenyewe. Hongereni wanafunzi wangu, mmefanya kazi kubwa. Kazi kubwa, na wengine mmetoka kutoka mbali, from Rwanda, from Ghana, from Nigeria. You have done a good job. Congratulations on that. Mmefanya kazi kubwa. Mmeweza kuhifadhi. Si kitu cha mchezo. Kwanza kusimama mbele ya hadhara hapa alafu ukasoma Qur'ani vizuri sana. Mmejitahidi sana. Hongereni sana. Wale waliokosea na ni maneno mawili matatu ndio mashindano. Lakini hakuna aliyekosa, hakuna aliyefeli. Nyote mmefanya vizuri. Kipindi kingine wale ambao wamekosea leo watafanya vizuri zaidi kipindi kijacho. Nawapa hongera kwa sababu hakuna mwanafunzi aliyebadilisha zile irabu, kitu ambacho ni kigumu sana katika kuhifadhi. Badala ya kuweka fatha unaweka kasra, badala ya kuweka kasra unaweka dhuma. Kwa hivyo nimeona kwamba nyinyi nyote mmemaster hicho kitu, kuonyesha kwamba hata yale masuala ya irabu, masuala ya grama kwenye Kiarabu kwamba mko vizuri. Katika kusoma tunazitaje zile za nani? Nahau. Katika kusoma nahau vile vile mpo vizuri, kwa sababu hamkuonyesha kubadilisha herufi zile irabu katika usomaji wenu. Ni jambo jema. Wengi wenu mmekosea, mmeacha neno mkarukia neno jingine. Kwa hivyo congratulations on that. Ndugu waumini wenzangu, hakika hiki Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani ni kitabu chake na haya ni maneno yake, na ametupa wajibu lazima tuyasome na tuyahifadhi. Kwa hivyo hili jukumu sio la wanafunzi peke yao, hata yule aliyesimama mbele naye ana jukumu la kuhifadhi Qur'ani vile vile. Kwa hivyo sote tuna jukumu la kuisoma Qur'ani kama inavyotakiwa, alafu tuihifadhi. Hicho ni kitu cha msingi sana. Leo tunashukuru tuna madarasa ya kina mama, wanawake wengi wameshajika, wanaisoma Qur'ani, wanahifadhi Qur'ani. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa mgeni rasmi kwenye mashindano kama haya, kuna mama wa miaka 70 alihifadhi juzuu 2. Miaka 70, lakini alimasta kuhifadhi juzuu 2. Ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo nasi tuliopo hapa tusijione labda tuko wazee, tuko kusoma hakuna uzee. Mwenyezi Mungu anasema usome mpaka uingie kaburini. Kwa hivyo tusome, kina mama tusomeni ili tufikie malengo ya kuumbwa kwetu. Tuisome Qur'ani, tuifahamu na tuifanyie kazi. Ili lengo la Qur'ani lifikiwe, ili lengo la Qur'ani lifikiwe, ni wajibu wetu Qur'ani kuifanyia mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuisoma Qur'ani kwa mtiririko wake, waratilil Qur'ana tartila. Alhamdulillah, vijana wetu wametusomea Qur'ani vizuri sana. Makhraja zimetoka, tajwid, herufi na vitu kama hivyo tumevisikia. Tanwini zimetoka vizuri. Kwa hivyo alhamdulillah tayari wamesoma na tayari wamehifadhi. Hatua ya pili ni kuhifadhi. Wale ambao watahifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema watashindana peponi kwa madaraja kutokana na kuhifadhi Qur'ani. Sote tutaingia peponi, lakini tutatofautiana kutokana na nini? Na uhifadhi wa Qur'ani. Kwa hivyo ni jambo jema sana na ni jambo la kufanywa kazi kwa sote. Hatua ya tatu ya Qur'ani ni kuifanyia kazi. Hatua ya tatu ya Qur'ani ni kuifanyia kazi Qur'an. Haishii kusoma na kuihifadhi tu. Tunatakiwa tuwe watu wa Qur'an kivitendo. Tuwe watu wa Qur'ani kivitendo, tuifanyie kazi Qur'an. Kwa sababu tusipoifanyia kazi Qur'ani, Qur'ani itatulani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuisoma Qur'ani, kuifahamu na kuifanyia kazi. Lakini ili tuifanyie kazi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na sisi ni waumini wa lugha ya Kiswahili, ni wajibu kusoma tafsiri ya Qur'ani. Ili tuielewe Qur'ani lazima tusome tafsiri ya Qur'ani. Kwa hivyo nawashajisha walimu wa madrasa tuwafundishe wanafunzi wetu tafsiri ya Qur'ani ili waielewe Qur'ani inasema nini, Qur'ani inataka nini, kipi kinastahiki, kipi hakistahiki. Tukisoma matini tu hatutoelewa Qur'ani. Lazima tufundishe tafsiri kwa ajili ya vijana wetu na kwa ajili yetu sote kwa ujumla, tuielewe Qur'ani inasema nini. Na sio nasoma Qur'ani kumbe nazungumzia moto, alafu watu wanapiga kelele, wanashangilia, wakati huku Mungu anasema nitawachoma katika moto. Kwa hivyo lazima Qur'ani tuielewe inasema nini, na sisi waumini tunatakiwa tuifanye kazi namna gani. Hicho ni kitu cha msingi sana. Tukifikia hapo tutakuwa ni waumini wa Qur'ani. Matendo yetu yawe ya Qur'ani. Tukiwa matendo yetu ya Qur'ani, ulimwengu utakuwa una amani sana. Zanzibar itakuwa na amani sana. Kwa sababu Qur'ani inatuelekeza mambo mema na inatukataza mambo mabaya. Kwa hivyo tutaishi kwa amani, tutakuwa waadilifu katika mambo yetu, tutapendana na lili lengo la Qur'ani litafikiwa. Na kama tulivyoambiwa ujumbe wetu, Qur'ani ndiye rafiki wa kweli. Rafiki wako unamfanyaje? Unampenda. Kwa hivyo Qur'ani nayo tuipende ili awe rafiki wa kweli. Na saa zangu zitalenga katika maeneo matatu. Nasaha ya kwanza kwa wanafunzi ambao tumewashindanisha leo, mmeshindana, mtapata zawadi. Yule mshindi wa kwanza atakwenda Umra akiwa Mzanzibari. Tumeambiwa hivyo, lakini haishi hapo. Ili zoezi liendelee, liwe endelevu, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakati upo duniani unatakiwa ukiendeleze kitabu mpaka kufa kwetu. Kwa hiyo nyinyi tayari mmeelewa Qur'ani inasemaje, Qur'ani ina mambo gani. Ni wajibu wenu kuwafundisha wenzenu katika maeneo mbalimbali, maeneo yenu ya makazi, skuli mnakosoma, washajishani wanafunzi wenzenu ili nao wasome Qur'ani kama nyinyi, kwa sababu tunaambiwa khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, ambaye ameisoma baadaye akaifundisha. Kwa hivyo na nyinyi mna jukumu la kuwafundisha wengine, na muendelee kuwa nayo Qur'ani, na kama nilivyosema muijue Qur'ani kwa lugha zenu. Pengele kingine kwa walimu, walimu tuongeze bidii katika kuwafundisha wanafunzi wetu Qur'ani, na tuwe na uadilifu mkubwa katika ufundishaji wetu, kama tulivyoambiwa kwamba innamal a'malu binniyat, tufundishe kwa ajili hasa ya Mungu, kwamba watoto wetu waweze kusoma kufikia malengo ambayo yanatakiwa kwenye Qur'ani. Lakini jingine, tuongeze bidii katika ufundishaji wa tafsiri ya Qur'ani. Wanafunzi lazima waelewe maana ya Qur'ani ili waweze kuzifanyia kazi na wawe watoto wema katika mazingira yao. Nasaha nyingine zitakwenda kwa jumuiya. Tunawashukuru sana, mmefanya kazi kubwa. Naomba tuongeze mawanda katika kazi zetu hizi. Tuwashindanishe wanafunzi katika tafsiri, tuone wanajua nini kwenye tafsiri, wanaelewa kitu gani kwenye falsafa ya Qur'an. Vipi anaweza kuhusisha Qur'ani na science? Kuna mambo gani ambayo anamfanya yeye aihusishe Qur'ani na sayansi? Tukifanya hivyo tutawafanya wanafunzi waipende Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inaendana na maumbile ya mwanadamu, inaendana na maumbile ya ulimwengu. Kwa hivyo atakapoisoma Qur'ani tukahusisha na maumbile ya ulimwengu, tukahusisha na maumbile ya mwanadamu, tutamfanya mwanafunzi aipende sana Qur'ani, kwa sababu atakumbuka kwamba akiingia darasani kule shuleni kuna mambo anafundishwa ya kisayansi, akija kwenye Qur'ani kuna vitu vinauana. Anasema tulisoma kule, kumbe Qur'ani inasema hivi. Au akianza kusoma Qur'ani inasema hivi, na kule mwalimu wa biology katuambia hivi. Kwa hivyo tunamkuta wanafunzi wanafahamu zaidi, wanamuelewa muumba wao, wanamfahamu vizuri Mwenyezi Mungu ni nani, na ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu itaongezeka zaidi. Kwa hivyo ni vyema tuongeze mawanda ya uhifadhi wa Qur'an, not only kwenye matini, lakini vile vile kwenye tafsiri. Tuwatake wanafunzi wetu watupe tafsiri, alafu watupe falsafa kidogo ya Qur'ani, ili tuone raha ya Qur'ani katika usomaji wake. Na sijui jumuiya ukubwa wenu ukoje. Naomba hizi program ziende mpaka mashamba. Bila shaka nahisi mnakwenda mpaka huko, lakini maeneo ya mashamba nako tufanye kazi, tuwashajishe vijana. Mara nyingi mambo haya mazuri mazuri yanafanyika mjini tu, kule vijijini huko haya mambo yanasahaulika. Kwa hivyo naomba tuizunguke Unguja na Pemba yote katika maeneo yote kwa mujibu wa hali zetu, lakini tuhakikishe kwamba na maeneo mengine ya vijijini yanafanywa kazi kuhusiana na masuala haya, ili tuwashajishe vijana katika usomaji wao. Wapo vijana wazuri kule wanaweza, kwa hivyo tuwape motisha ili wasome. Kama nilivyokuambia, mwanadamu ni mtu wa kusukumwa. Kama hakuna force ya nje basi atabaki pale pale, lakini ikitokea force nyingine ikimsukuma basi anakwenda tu vizuri. Kwa hivyo hizo ni nasaha zangu. Kwa kumalizia, nawashukuru tena jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an kwa jitihada zenu mnazozifanya, halafu kwa kuwa wawazi katika kazi zenu. Tunapomhifadhisha mwanafunzi na kule system inaonyesha namna gani aya zilivyotiririka na mwanafunzi anavyosoma. Kwa hivyo hadhara yote inaamini kwamba yule kakosea, yule kapatia, yule kafanyaje. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana ile, kwa sababu kuna zawadi. Unajua zawadi ni shetani, ni hofu. Kwa hivyo watu wanasema akapendelewa. Kwa hivyo hapa kila mmoja ataelewa kwamba hakuna kupendelewa. Kwa hivyo huo ni uasi ambao umeufanya. Lakini jengine, hongereni kwa kufanya mashindano ya kimataifa kwa kushirikiana na ndugu zetu mbalimbali kutoka nchi nyingine. Ulimwengu wote ni mmoja, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo ni jambo jema sana ambalo mmelifanya. Tunaungana kwa pamoja.
Tunaacha ile bugdha kwamba Muislamu wa wapi, sio Muislamu huyo. Muislamu wapi, sio Muislamu. Sote ni Waislamu, ni ndugu. Kwa hivyo